Yes, unaendeleaje? Habari za wakati huu? Karibu sana. Tupo Manzese, mitaa ya Manzese hapa kwenye kituo tu cha mabasi na Manzese sokoni, ambapo tumekuja kusoma magazeti na ndugu zangu. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Ndugu yangu, kabla tujapoteza muda, kwema?
Kwema, salama kabisa.
Habari yako? Mwananchi, Msimbazi, shabiki wa Azam au Coastal?
Mimi nitakuwaje utopolo wakati mimi ni mwana Simba?
Ah, wewe Msimbazi, wekundu wa Msimbazi.
Mimi Msimbazi.
Msimu huu mmepata mapinduzi tu. Mmekosa kila kitu.
Unajua nikwambie kitu, kuna kuteleza. Tumekubali kuteleza kupo, na wachezaji wetu ni wale wale waliotupa ubingwa msimu minne. Kwa hiyo hatuwezi tukakataa tukasema kwamba kikosi chetu kibovu. Wachezaji ni wazuri, sema tu wachezaji wametumika sana, wamechoka. Ila tutafanya usajili vizuri, na muomba tu Mo awekeze zaidi. Yaani pesa pale azimwage. Yaani sasa hivi tufanye usajili wa kufa mtu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hapa tuna magazeti bwana. Tunalo gazeti moja la Mwanaspoti huku. Ndugu yangu, kwanza habari yako?
Safi kabisa.
Ishu vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Hamisi.
Musa, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga, Mwananchi. Kwa hiyo leo nina mwana Msimbazi hapa na Mwananchi.
Ndio, ndio.
Leo kitaumana.
Ndio hivyo.
Tuanze na Mwananchi au tuanze bwana, tuanze wapi? Tuanze wapi?
Anza kwake.
Anza kwa huku bingwa.
Tuanze huku. Wewe si unaongoza ligi?
Ndio.
Wewe tuanze na wewe.
Ndio.
Gazeti la Mwanaspoti linasemaje hapa kwanza?
Gazeti la Mwanaspoti linasema kichwa cha habari cha kwanza, Simba yaamua. Ndio.
Simba yaamua nini? Yamshtua Pablo Ahaha kuomba kikao.
Ndio. Ndio.
Kwamba kumeshaanza huko, kishaumana huko.
Kishaumana huko tayari. Tayari huko.
Hivi karibuni utasikia taarifa kwa umma.
Sana huko hapo muda si mrefu. Tayari, tayari kabisa.
Ile taarifa umepokeaje endapo sasa ikatokea hivyo? Yaani wasema kwamba yashtua Pablo Ahaha kuomba kikao.
Pablo kama Pablo kwanza ni kocha mzuri, siwezi kusema. Kocha ni mzuri. Shida ya Pablo ama shida ya mashabiki kwanza hawaliziki na matokeo.
Sasa kama ingekuwa ungelizika,
Amna, ni kama mpira wa Tanzania ndio jinsi ulivyo. Ila ungekuwa wenzetu kuna funga goli 7, 8 mfululizo, wanalizika na kocha jinsi alivyo. Kwa kikubwa ni uvumilivu, wakae msimu huu washajikanyaga, wavumilie matokeo, wajipange msimu ujao, Mungu atasaidia.
Mungu atawasaidia. Si unaombea dua?
Saidia. Naombea dua.
Umeona kama mnafiki.
Naombea dua.
Unaombea dua msimu ujao wachukue ubingwa.
Sio mbaya. Sio sana wachukue ubingwa.
Sasa unaombea dua gani?
Watulize akili, watulize akili. Wapatapata kocha mzuri ambao umesema yule kocha kama kichwa chao cha bagi anachosema hapo. Huyo kocha wao mpya sijui yupo Terini, sijui yuko wapi.
Wazo magazeti la mwenzie ujue.
Kama yuko wapi? Masema gazeti yamechapishwa leo haya. Ndio huko amesema
Kwanza wewe Pablo na kocha Nabi unamuona unawafananishaje hao?
Nabi kocha.
Kocha kuliko Pablo.
Mbali kabisa. Mbali.
Amemwacha mbali.
Mbali sana.
Kipi anamzidi Pablo?
Kimaarifa. Kimaarifa.
Anamzidi akili, maarifa.
Ndio.
Sawa basi tusome kwanza kichwa cha habari kingine kisha tuendelee.
Ndio.
Hapa anazungumzia kocha Nabi sasa,
Nabi hapa, kichwa cha habari cha Nabi kinasema Nabi ashusha mwanga maji. Saido apigwa chini Yanga. Kichwa cha pili hicho.
Hapa ndo tulikuwa tunamzungumzia Nabi sasa, anasema Nabi nashusha mwanga maji, ndiyo Saido apigwa chini.
Nabi. Ndio. Ndio.
Huyu kwanza kocha Nabi safari hii unajua tangu amejiunga na Yanga hamjafungwa nyinyi. Niambie hii mnajisikiaje?
Tunamshukuru Mungu kwanza. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kocha Nabi ni mtu ambaye mwenye uelewa, kocha ambaye anajitambua, anajua kuandaa kikosi hiki, nikienda napata mfumo huu, nipate matokeo haya. Japo hapangi matokeo yeye, ni mbinu ya akili ya walimu jinsi ulivyo.
Na hicho ndicho anachomzidi Pablo hicho.
Ndio amzidi wa Pablo. Unasikia? Kwa sababu yeye anaingia uwanjani kwanza anatuliza akili. Kitu gani ambacho inafuata mimi uwanjani ni matokeo cha kwanza, mambo mengine baadaye. Mambo mengine baadaye.
Huku kwako mimi nitarejea, nitakuja huku.
Ndio.
Ngoja niongee kwa sababu wewe umeongea sana ujue.
Sawa.
Huyu kaongea sana wewe. Anakwambia oh, kocha wetu anamzidi maarifa kocha wenu.
Unajua niwaulize kitu.
Inawezekana kweli Simba ikajili mtu ana maarifa?
Mimi namwambia hivi, ajifikirie, muulize swali tena.
Nimuulize, basi muulize wewe.
Kati ya Pablo na Nabi yupi mwenye CV kubwa?
Muulize, hebu muulize mwenyewe akusikie. Sogea kwa huku, kuna swali lako huko,
Kati ya Pablo na Nabi, kama wewe mwana soka, kati ya Pablo na Nabi yupi mwenye CV kubwa?
Pablo ana CV. Nabi ana CV kubwa. Haya wewe kwa nini? We Pablo na Nabi nani mwenye CV kubwa wewe?
Pablo ana CV kubwa, maana Pablo ana kila kitu.
CV ya kwanza kitu gani?
Ushaelewa? Ana kila kitu.
Kitu gani?
Pablo kafundisha Real Madrid kuwa kocha msaidizi. Ushaelewa? Cha kwanza hiyo.
Mwaka gani?
Ni kocha ambaye Ana leseni ya kufundisha timu yoyote duniani. Wewe niambie, Nabi ana uwezo wa kufundisha timu gani yoyote duniani?
Wewe leseni uliiona wapi wewe? Leseni uliiona wapi hiyo?
Blaza, tuendelee na magazeti hapa, tutabishana hadi kesho.
Tuendelee magazeti. Hapo.
Uliona wapi wewe leseni ya kufundisha mwaka mzima?
Huyu sikakwambia. Sawa ndugu yangu, kuna gazeti pia la Sports Extra la Jumanne hili hapa, nakwambia ni uhondo tu. Sasa hapa kuna picha, habari picha hii. Hebu isome hii.
Mlisi wa Pablo atua daa kimya kimya, ficha hotelini, kigogo wa Simba fungukia hatima ya Pablo. Haya ni magazeti tuseme kiukweli, haya ni magazeti.
Hii habari wewe ndio umeipokea hivi kwamba haya ni magazeti, uamini
Sio kwamba siamini, huyu kocha aliyetua ni kocha msaidizi. Sema tu sasa magazeti, si unajua tena, ujue unaongezea na chumvi.
wa Simba.
Pablo aondoke. Pablo ni bado ni mali ya Simba na Pablo bado ataendelea kuifundisha Simba kwa sababu Pablo hajafanya kitu, hajafanya kosa lolote. Pablo kaja kaikuta timu, kaja kakuta wachezaji hajasajili. Uone kama kwa mfano tuseme hivi kwa wenzetu, Nabi alivyokuja Yanga alichukua ubingwa, sasa alitengeneza timu, kaja kakuta wachezaji wakina sijui wakina nane hao, wakina Jipe sijui wakina nane hao, yaani wachezaji wabovu wabovu. Kaja kaituliza timu, kasajili, ndio huyo kachukua ubingwa.
Sawa, kwa hiyo bwana wewe unataka Pablo aendelee bwana, kwamba Pablo wamvumilie mambo yaende sawa.
Pablo hana kosa kimimi nilivyoona, mimi ni mwana soka.
Hana baya.
Pablo hana kosa. Kwa Pablo akimfukuza yani anakuwa amemuonea bure.
Sawa, tuendelee ndugu yangu hapa. Pia kuna sema beki Simba.
Beki Simba aandaliwa mkataba Azam. Sasa sijajua beki gani.
Wewe una voice beki gani wa Simba anaweza akaenda Azam?
Kimimi nahisi Gadiel Michael.
Gadiel Michael Mbaga Kamagi, mbavu ya kushoto.
Ndo nahisi hicho.
Unaona akienda Azam kutakuwa na pengo gani pale Simba?
Kutakuwa hakuna pengo maana kuna Shabalala na watu wengi ambao watakuja kuziba pengo lile. Kawaida jua mchezaji, yani mchezaji hawezi kukaa kwenye timu milele.
Lazima aondoke.
Lazima aondoke.
Sawa ndugu yangu, huku kuna habari tumeacha huku eh?
Huko au huko ya Tambwe.
Bwana Tambwe, kuna habari ya Tambwe huku. Hamisi Tambwe.
Hamisi Tambwe Mayele.
Mchezaji huyu wa DTB huyu.
Hamisi Tambwe anasema Mayele balaa. Hamisi Tambwe mwenyewe anasema Mayele balaa.
Hamisi Tambwe mwenyewe. Hii ikoje hii?
Hii iko poa. Maana Mayele msimu huu iko fire sana. Iko poa, hajasema vibaya kwa kweli. Kwa mchezaji kama Mayele, striker ambaye kwanza akiwa uwanjani ni mtu ambaye anajitambua.
Ina maana wengine hawajitambui.
Inategemeana na mchezaji mwenyewe, inategemeana.
Ila Mayele anajitambua.
Mayele anajitambua.
Kaka, huku kuna habari ya Hamisi Tambwe huku, mchezaji wa DTB striker. Amesema Mayele ni nini? Mayele ana balaa.
Sawa, siwezi nikakataa, si msemo wake. Mimi siwezi nikakataa, kila mmoja ana msemo wake. Kila mwanadamu ana msemo wake. Kuna mtu anaweza akakwambia hivi, we ni mwandishi mzuri, na mwingine akakwambia we mwandishi mbaya. Kwa hiyo vyovyote vile atakavyosema sawa, akisema mzuri, akisema mbaya, ni mdomo wake ndio umetamka, ila sio mimi.
Ila sio wewe.
Sio mimi.
Ndugu yangu, tumalizie hapa. Una lolote la kuongea na wanasimba wenzako wakusikie?
Nachoongea na wanasimba wenzangu nawaambia hivi, Simba ni bado timu ipo, wasikate tamaa, wakazani kwamba tatizo ni kocha, sijui wachezaji. Wachezaji wametumika sana jamani, kusema kiukweli. Wachezaji wametumika, kwa hiyo tusubiri kama jana alivyoongea rais wetu wa heshima Mo, kwa sababu ukitaja Mo jue kuna ana Yanga hapa anakimbia bwana.
Wanayanga wanakimbia ukitaja Mo hapa. Eti wanayanga nyewe wananchi. Wananchi mnakimbia mkisikia Mo.
Huyo ni mwoga, hao tunawajua tokea zamani waoga hao.
Simba waoga.
Hawa ni waoga. Mo nani?
Mbona nyinyi mna GSM?
Mo nani? Kuna matajiri watatu, ile ni branchi kubwa kwanza.
Yanga hiyo.
Haina uwekezaji, alafu angalia vitu inavyovifanya. Wewe unaleta wachezaji
Matajiri hao, hebu wataje watajiri watatu.
hapo, kuna Manji yumo ndani.
Manji mwenyewe.
Kuna hapo GSM, kuna Rostam Aziz.
Ndio. Watatu hao.
Hao ni mabosi nikitaja wana historia ya hela kwanza, alishaingiza watu uwanjani bure pale.
Naomba nimjibu.
Ni kitendo ambacho hakijawahi kufanyika wapi?
Tanzania.
Tanzania hapa kwa klabu yoyote.
Naomba nimjibu. Sikiliza, wewe utasema una Manji, una Kikwete, sijui una nani, wote wao wakusanye, anakuja mchezaji mmoja anachanga laki laki, lakini Mo kwa mchezaji mmoja akitaka milioni 100 anatoa mfukoni.
Sio nyewe mkutane
Umesikia?
Hivi ngoja inaingia akilini, wewe unaweza ukauza mchezaji B2.
matajiri.
Luis Miquissone tulisikia aliuzwa B2. Sako ni anachukua bei gani? Sako hata 50, mtu akikupa 50 ule utamchukua yule. Ule Sako hata amekupa milioni 50 yule.
Sasa unasikia mambo?
Nimuulize swali, ana mchezaji kama Sako pale Yanga?
Wewe mjomba.
Unaye?
Kwa nini wanamng'ang'ania?
Pale Yanga saizi kuna watu wanagusa. Tunagusa tunaondoka. Mpira sio kwamba ni mpira tunagusa tunaondoka. Wewe mwenyewe uliona. Advertise ya kwanza Mayele anatua Dar es Salaam hapa. Hawana kumbukumbu hao.
Wamesahau. Kwamba umesahau?
Yani ufungulivu wa ligi tumefungua naye.
Sasa kama Mayele. Ngoja.
Na mwisho wa ligi tumefunga naye.
Mheshimiwa, samani.
Samahani nimeeleza, ndio.
Naomba niseme kiukweli.
Kiukweli. Hii inasemwa kiukweli.
Wachambuzi wetu yani wabongo hapa, wachambuzi wetu wanamsifia mgeni kuliko kumsifia mtu hapa. Niambie mechi gani Mayele katupia, yani azifiki hata tano, katupia magoli mawili kama sio moja moja. Sasa huyo forward kweli? Ezi zamani, ngoja ligi iloisha hii hadi sasa hivi Beni Kagere alikuwa ana magoli karibia 20.
Umeanza kumuelewa?
Sasa wewe utasema huyo forward ana magoli sasa hivi 14 anasumbuana na George Mpole. Forward huyo kweli?
Umesikia?
Ila bwana tunashukuru jana kwa mfano.
Umemsikia?
Huyu nimemsikia anachokiongea anajificha.
Kwamba Mayele anafunga goli moja moja.
Hiyo moja moja ndo tunawadondosha nao, hiyo moja moja anajua kila siku.
Hiyo ndo mnapenda hiyo.
Tumeanza na moja moja tukapanda mzunguko wa pili na mbili mbili.
Tugeukie kule kwanza hapo.
Moja hapo anasema ni mbinu. Pablo hana mbinu yoyote kwanza kwa Yanga.
Pablo Franco.
Hana mbinu yoyote. Yule ni mvunja madeli uwanjani.
Anavunja.
Yule ni
Nimuongeze moja, njoo kwanza, njoo wewe. Njoo wa Msimbazi, njoo, njoo. Wanasema kwamba mashabiki wa Yanga wapo wengi.
Wanaogopa hao, wanaogopa.
Wanasema mashabiki wa Yanga wapo wengi. Njoo msaidie bwana, wanamchangia huyo hapo wawili. Mueleze utaalamu wa Pablo uko wapi?
Pablo kwanza ni fundi. Na ukitaka kujua Pablo ni kocha, angalia mechi ya South Africa alivyoenda kupata matokeo. Ni udhaifu tu wa wachezaji kidogo na wamemwangusha. Hatuwezi kumlaumu kocha kama ni kocha professional, kafundisha vilabu bora, kilabu bora, naweza kusema klabu bora duniani ambacho kimelichukua kombe la UEFA Champions League mara tatu mfululizo.
Mara nyingi.
Na mpaka sasa hivi ni bingwa mara 14 wa lile kombe la Real Madrid.
Hiyo Real Madrid kaifundisha Pablo Franco. Huyu huyu Pablo anayekaa Bunju Msimbazi huyu. Anayefundisha Msimbazi, si ndio? Baba upo?
mjomba. Kocha Simba pale kwanza alikuwa ni kishingo.
Unasikia mambo?
Hawatakaa pale tena kocha kama kishingo.
Anakumbusha mambo ya zamani.
Huyu kocha aliyoko naye huyu ni mvunja madeli uwanjani, sio mfundishaji wa mechi. Ulisikia kuna pira biriani lilipotea miaka mingapi imeisha.
Akuze kandolo.
Sawa.
Pira biriani lilianza kukata moto muda mrefu tu, lakini wao walikuwa walijui.
Brother, mimi naomba nimjibu.
Hawa hawana maamuzi, hawana nidhamu kwanza hawa.
Unataka kusemaje?
Sehemu ya nidhamu ndio
Hebu niulize kocha wa msaidizi anaitwa nani?
Kocha wao msaidizi anaitwa Cedric Kaze wa Yanga, si ndio?
Alivyoondoka aliacha maneno gani pale?
nani?
Kumbe Cedric Kaze aliondokaje bana?
Mjomba Fredrick Kaze kwani haja wafunga hawa?
Mwaka gani katufunga?
Waulize sasa. Alivyokuja hapa yeye mwenyewe. Alikuja hapa kwa lengo gani?
Fred Kaze hakuja kwa ajili ya kuifundisha Yanga. Yeye alikuja kwa ajili ya kuwa kocha msaidizi wa Azam, kocha wa Azam. Wao ndo baada ya kuona yamewashinda wakaamua kumrudisha pale.
Bwana hapa Manzese kuna madini eti kwamba Cedric Kaze alikuwa atakaende Azam. Mimi sikusikia hizi habari bwana.
Hakuja kwa ajili ya Yanga. Hawa ni wazee wa papala papala tu. Hawana jipya.
Walimpapalikia Cedric Kaze.
Hawa wazee wa kudandia dandia tu.
Wanasema Kaze kafundisha Barcelona, mbona wanamweka kocha msaidizi?
Bwana yule hata Nabi anatua hapa tu. Alivyopewa kikosi, alivyokiangalia kikosi. Akasema mimi kwanza namtaka aliyokuwa kocha aliyofanya nini?
Ndio anaendelea kwenye mada. Mada sio inaendelea.
Aliondoka hapa.
Mada inaendelea.
Ujue yule Nabi ndo aliyomrudisha Kaze pale. Kwa sababu kutokana na professional aliyoiona ya mpira unaochezeka wapi. Akaona huyu hapa nikiwa naye kuna vitu tutaongezea. Na kweli unaiona Yanga saizi hii ni ya moto, Simba ni ya moto, Yanga ni ya gesi.
Jengeka.
Moto wa gesi.
Bwana, bwana, muda leo unatupita mkono bwana.
Hawa
Muda sio rafiki bwana. Mimi naomba nimalize bwana, ama vipi? Mimi nikushukuru sana. Ili gazeti nilisema hili linaitwa gazeti la Mwanaspoti. Sasa lipi niwaachie hapa, la Mwanaspoti au la Sports Extra? Ili hapa.
ili hapa. Ili hapa gazeti kubwa hili hapa.
Ili ndio tuliache. Wanataka magazeti. Sawa, ngoja kwanza.
Gazeti kubwa hili hapa.
Yes, ulikuwa nami Alwatan Abdulaziz Kipanduka kutoka hapa Mpenja TV Manzese.
Hili ni gazeti kubwa. Hii gazeti kubwa, mwameuliza gazeti kubwa nipe la
Tip Manzese hapa sokoni ndipo ambapo tunatamatisha usomaji wa magazeti siku ya leo. Sina lingine la ziada, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na Kifu S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China Tanzania, lakini pia Robi Sports Wear, Vunja Bei, Jeff Trucks and Equipment Limited na iCare Technology. Yes, na Josen Traders ambao ni wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya ujenzi, wanapatikana Buguruni. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertise.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.